Amekuja kuchukua namba ya Fred Michael Kouablan.
Fred Michael. Kwa kuwa ni matakwa ya mwalimu na mwalimu kamuona Fred Michael hafai. It's okay, mimi siwezi kuwapinga. Unajua mimi viongozi wangu na mimi wanajua boli sana. Wale ubaya ubwela wako vizuri.
Sema baba, sema.
Sasa ubaya ubwela unasema kwa nini? Kwa sababu ukiongea sana wanakwambia tuachie timu yetu. Sasa utaongea nini? Wanajua mpira ila uwanjani sasa ndo tunakuja kukumbuka. Mukwala alisifiwa, sidhani kama kuna forward nchi ashaye kupata forward refu kuliko goli. Kila mmoja akawa tamani akili wa cheke wa iko wapi? Mechi mimi nilizomshuhudia Mukwala sijamwona anafunga. Kafunga pre-season. Pre-season ndo kafunga. Ina maana huenda hata lile goli kala mchongo la pre-season. Huenda kwa anapaisha usajili. Lakini amekuja uwanjani unamwangalia hivi ndo striker ambaye alikuwa anampanga. Kwa hata huyu striker anayekuja kwa series tulionayo na maneno ya msemaji hakuna anayemuelewa. Yaani yule striker mimi nitamwangalia kwanza ni kweli? Maana Ahmed Ally za kuingiza chaka vibaya mno ukimfuatilia. Ashatupamba mastriker wale.
Mchome, baada ya kuona taarifa za kuondoka kwa Andre Wilson Onana, MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Rwanda, wewe ulichukuliaje?
Ni kazi sana mchezaji mzuri na anayejielewa kubaki pale. Kazi ngumu. Unajua maskini Onana umemwita hadi pre-season, kacheza pre-season afu end of the day tumemwacha. Ni aina ya mchezaji ambaye ukinitengea pale katika wale mawinga, sioni mwenye quality ya kumkamata. Onana alikuwa anahitaji userious kidogo tu. Lakini alikuwa anafunga, alikuwa ana assist. Na kaondoka na magoli. Mukwala, nani huyu Mutale huyu? Mutale huyu. Jamani, tutashikana mashati uwanjani. Mutale huyu mimi namuona ana mikimbio tu mizuri. Kwa mbio anazo, lakini msemaji ukimsikiliza alichokisema hajasema atafunga.
SGR hiyo.
Alisema yule mchezaji ana mbio. Na mimi nikimfuatilia maneno yake ni kweli ana mbio. Kwa hiyo mimi simlaumu kwa Mutale, ana mbio kweli, anakimbia vizuri. Anakimbia kweli kweli. Lakini kwenye kufunga ndio inakuwa mtihani, na sisi tulichokihitaji ni mtu wa magoli. Lakini kwa tunapanga timu, bado tunajiandaa, tuwe wavumilivu, misimu miwili mitatu tutafika nchi ya ahadi.
Mchome, kuna kitu umekiongea ni kama kodi. Umezungumzia kwamba namna alivyotambulishwa Joshua Mutale, msemaji wenu yeye alisema yule ni mchezaji ambaye anakimbia kama SGR, sio mfungaji wa magoli. Hebu ifafanue vizuri.
Yeye alituambia ni mchezaji mwenye mbio na anakimbia sana, na ni kweli anakimbia. Kwa hiyo sio mfungaji.
Sio mfungaji.
Kwa hiyo nadhani kwenye hilo mwenyewe namuunga mkono, kazungumza ukweli. Yeah.
Kwa hiyo yani wanasimba wasitarajie magoli mengi kutoka kwa
Kwa Mutale hapana, angekuwa mfungaji si angetuambia kwamba ni mfungaji mzuri na akiruka ile wa anafunga.
Hem, tumalizie na hili la shabiki wa Simba kindakindaki anafahamika sana, mara nyingi alikuwa anapenda kwenda East African Radio, anaitwa Nabii Meja. Juzi ameleta kisanga baada ya kuivua jezi ya Simba na kuvaa jezi ya Yanga, anasema yeye ameamua kuifuata furaha.
Yaani yule jamaa yuko sahihi. Unajua hii nchi ni huru. Huwezi kumpangia mtu cha kushabikia, huwezi kumpangia mtu cha kufanya, si ndio? Kama unaona kwamba uliko, unajua mitihani hichi tunachokifanya ni mingi. Mikwala ni mingi kweli kweli. Yaani mimi napigiwa na watu wanaambia wewe utoboi tutakumwagia hata tindikali. Unanielewa?
Vitisho, vitisho.
Vitisho ni vingi. Lakini ukiangalia unagundua ni uelewa mdogo. Sisi tunachokifanya ni kwa niaba ya kuitengeneza timu, kuipushi. Kwa sababu mimi nikisema Simba anafungwa, ukishinda mimi ni nani? Sinakaa kimya. Lakini nikisema unafungwa na mnapasuka au tunapasuka, ushanielewa? Mimi bado tutaendelea kuongea. Kwa mimi nadhani Meja nimtakie kila la kheri na furaha alipoenda ataipata. Wananchi ni watu wa kusupport watu, na Meja kashindwa kuvumilia vitisho. Vitisho ni vingi. Nadhani anashindwa tu kuongea kwenye media, lakini vitisho ni vingi.
Amesema.
Watu wanasema tuachie timu yetu. Lakini ile timu ukiangalia ni kweli ni ya kwao. Tajiri Mo anasema ni timu yangu. Mashabiki wanasema ni timu yetu. Kwa hiyo yani I don't know timu yenu how, timu yenu which, timu yenu where.
Yaani ieleweke timu ni ya nani?
Timu ni ya tajiri. Na sisi tunachokifanya ili mradi hatutukani, hatuvunji sheria ya nchi. Tunazuiwa kwa kipi? Watu tishia kwa kipi? Umeelewa? Lakini sisi tukiondoka watatumisi. I swear watatumisi. Ndio maana mimi bado nipo. Mimi ni mnyama. Yaani mimi
Mchome, tumeona comment kwenye hiyo hiyo issue ya Nabii Meja kuhama. Kuna comment zina watu wanaeleza wanasema bado Mchome mtaondoka wewe.
Yaani mimi niongee kwa sauti. Mimi ni mwana Simba to die. Over my over. Mimi Simba sihami. Mimi ni shabiki wa Simba na nitabaki kuwa Simba. Wakubali ni Simba, wasikubali ni Simba. Mimi ni Simba. Na sikufichi, wakataa kubali mimi ni Simba na sihami. Katika watu ambao hawawezi kuhama Simba, mimi ni wa kwanza.
Kwa hiyo wasitarajie kwamba utaondoka.
Mimi Simba nitoke chama langu. Mimi Simba nitapoa interview kipindi Simba ikichukua ubingwa, Simba akimpasua Yanga nje ndani kama alivyotupasua sisi. Mimi na staff na shughuli nyingi za kufanya man. Simba mpasue Yanga nje ndani msimu huo. Ushanisoma. Simba achukue ubingwa, sasa mimi nitaongea nini? Mimi sina cha kuongea, kazi yangu nimemaliza na staff. Lakini wasije wakahisi kwamba mimi nitaivua hii jezi. Hapana, mimi bado nipo sana.
Kwa ile inavyoonekana yale maneno ya kwamba wewe ungevaa tu jezi ya Yanga Mchome.
Ani ushauri, kwani jezi ya Yanga ni mbaya jamani? Hebu iangalieni. Si nzuri. Nzuri jezi kali. Ni ushauri. Mtu akikupa ushauri ufanyie kazi, aidha uache. Mimi siwezi kuzingatia kitu ambacho naona kwangu hakiko na maslahi. Mimi ni shabiki wa Simba. Siwezi kuhama, nihame kwa kipi? Na mimi na ruksa, sina mipaka ya kuzungumza, ili mradi nisitukane wala nisivunje sheria ya nchi.
Lakini Mchome, samani, kuna watu wanajaribu kudauti katika gemu zao za mnyama, wewe hautokei hizo wazungumziaje?
Sio lazima. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenda kwenye mechi kuangalia mechi ya Simba sio lazima. Hamna katiba nchi hii inasema mashabiki wa Simba lazima ukaangalie mechi za Simba, haipo. Wala mwanachama wa Yanga lazima ukaangalie mechi za Yanga, haipo. Si ndio? Ina maana unaenda kuangalia kinachokupa nini? Yule Meja ameenda moja kwa moja, lakini sisi tunaangalia mpira, tuna enjoy. Kama hivi Yanga kamua goli 4, tunafurahi kwa pamoja. Mpira sio uadui. Ushanisoma. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha wewe shabiki kwamba uje uangalie mechi ya Simba. Nikiangalia kwenye TV si inatosha. Sinalipia kingamuzi. Sio lazima kwenda uwanjani. Kila mmoja ana maamuzi yake.